Ndugu zangu wapendwa, tumsifu Yesu Kristo. Basi ninayo furaha kubwa kabisa kualika siku ya leo katika tafakari yetu hii ya neno la Mungu. Leo ninapokuletea tafakari ya sherehe ya mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Na ujumbe ambao nataka kuuleta leo unasema Ekaristi Takatifu ni mwendelezo wa sadaka ya Kalvari altareni. Ngoja nirudie. Ekaristi Takatifu maana yake mwili na damu ya Yesu ni mwendelezo wa sadaka ile ile ya Kalvari, lakini inafanyika altareni. Leo tukimaliza misa, tutazunguka na Yesu wa Ekaristi katika maeneo yetu, katika nyumba zetu, tutazunguka naye huko barabarani. Ndugu zangu, tutumie nafasi hii kumwomba Yesu abariki mitaa yetu, abariki mazingira yetu, ajifunue kwa watu ambao bado hawajamfahamu. Lakini pia Yesu aingie kwenye maisha yetu. Ndugu zangu, ngoja nianze kwa kusema hivi. Hebu fikiria, pata picha, hebu jaribu kuchukua muda kidogo, labda dakika chache. Alafu hebu fikiria kama ungekuwepo pale Golgotha siku ile. Alafu unaona Yesu anavyosulubiwa. Hebu pata picha, unaona Yesu akipigiliwa misumari mikononi mwake. Hebu pata picha, unaona damu ikitiririka kutoka mwilini mwake. Hebu pata picha, unaona mwili wake ukichanwa chanwa na ile mijeledi yaliyokuwa anachapwa. Hebu pata picha hiyo. Hebu pata picha, unaona taji la miiba likikandamizwa, likishindiliwa kichwani mwake. Hebu pata picha hiyo. Alafu hebu pata picha, unamuona Bikira Maria akiwa chini ya msalaba analia. Hebu pata picha hiyo. Alafu hebu fikiria wakati huo huo, wakati unaona hayo, unaona watu wengine wakimdhihaki, unaona watu wengine wakimcheka, unaona watu wengine wakimkashifu. Lakini pia unaona kuna wengine ambao wanalia kwa uchungu sana. Lakini katikati ya hayo yote unayoona, ndugu zangu, unaona Yesu akitoa maisha yake kwa ajili ya wokovu wa mimi na wokovu wa wewe. Akitoa maisha yake kwa ajili ya wokovu wetu. Labda ungekuwa pale, swali ambalo ungejiuliza ni kwamba hivi au mimi ningekuwepo pale ningejiuliza swali hilo kwamba hivi kizazi cha baadaye kitawezaje kushiriki neema ya sadaka hii kubwa? Ningejiuliza kwamba hivi wale ambao kwa mfano hawakuwepo pale Kalvari watawezaje kuguswa na hii sadaka? Au kwa mfano, je, sadaka hii inaishia hapa hapa Golgotha, inaishia pale pale Kalvari? Au hii sadaka inaweza kuja? Tunaipataje? Inaishia pale pale kivyo hivyo tu. Ndugu zangu wapendwa, ndio maana Yesu usiku ule kabla ya kuteswa kwake, hakuliacha kanisa hivi hivi. Aliliachia adhimisho ambalo ni mwendelezo wa sadaka ile ya Kalvari. Yesu aliliachia kanisa adhimisho ambalo ni mwendelezo wa sadaka ile ile ya Kalvari, adhimisho la karamu ya mwisho. Maana kwenye ile karamu ya mwisho, unajua Yesu alitwaa mkate, alichukua mkate mkononi mwake. Alafu akachukua na kikombe cha divai. Alafu akatamka yale maneno ya consecration. Akasema, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu. Akasema tena, hii ndio damu yangu itakayomwagika kwa ajili yenu. Yesu alizungumza maneno hayo. Alafu akasema, fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Ndugu zangu, hapo ndipo Ekaristi Takatifu ilipozaliwa. Hapo ndipo Ekaristi Takatifu ilipozaliwa. Hapo ndipo adhimisho la misa takatifu ambapo ndani yake tunapata Ekaristi Takatifu lilipozaliwa. Na tangu siku ile, ndugu zangu, kila misa takatifu, kila adhimisho la misa takatifu ni mwendelezo wa sadaka ya Kalvari inayofanyika altareni. Kila misa takatifu. Ndio maana ndugu zangu, leo tunapoadhimisha adhimisho hili la sherehe hii ya mwili na damu ya Yesu, tunaiadhimisha kwa heshima kubwa sana. Kwa sababu ndugu zangu, Ekaristi Takatifu sio ibada ya kawaida. Ekaristi Takatifu sio ibada ya kawaida, wala sio kumbukumbu ya kihistoria tu, wala Ekaristi Takatifu ndugu zangu sio ishara tu.
Lakini Ekaristi Takatifu au adhimisho la Ekaristi Takatifu ni adhimisho, ni Kalvari inajirudia altareni kwa namna ya fumbo. Ndiyo maana yake, inajirudia. Kwa hiyo katika kila misa takatifu, kama ulikuwa hujui, sadaka ile ile ya msalaba inafanywa present mbele yetu. Ngoja nirudie. Katika Ekaristi Takatifu, adhimisho la misa takatifu, sadaka ile ile ya msalaba inafanywa present mbele yetu. Na ndio maana altareni, ndugu zangu, sio mahali pa kawaida, si mahali pa mchezo, ni mahali patakatifu sana. Kwa nini ni mahali patakatifu? Ni mahali patakatifu kwa sababu mbingu na dunia vinakutana altareni. Ni mahali patakatifu mno, ni mahali patakatifu sana. Ni mahali ambapo sisi wengine, sisi wenye dhambi, tunakutana na huruma ya Mungu. Unajua altareni ni mahali ambapo mwenye njaa anakutana na mkate wa uzima. Ni altareni tu. Altareni ni mahali ambapo mwanadamu anakutana na Mungu wake. Na ndio maana ndugu zangu, kanisa halikuacha Ekaristi Takatifu katika nyakati zote. Iwe ni katika vita, iwe ni katika mateso, iwe ni katika magonjwa, misa takatifu iliendelea kuadhimishwa. Ekaristi Takatifu iliendelea kuhifadhiwa. Ndio maana ile taa tunaita taa ya Mungu, ule mshumaa au ile taa inayokaa pale tabernakulo inawaka muda wote. Kwa nini? Kwa sababu mwanadamu hatuwezi tukaishi bila Ekaristi Takatifu, hatuwezi. Sasa nataka nizungumze mambo matatu juu ya Ekaristi Takatifu. Mambo matatu nitazungumza kwa haraka kidogo. Unajua nafurahia kuongea juu ya Ekaristi Takatifu kwa sababu Mungu amenipa neema kama padri ya kuadhimisha Ekaristi hii kila siku. Jambo la kwanza, Ekaristi Takatifu ndugu zangu, au mwili na damu ya Yesu, maanake ndio maana ya Ekaristi Takatifu. Mwili na damu ya Yesu ni safari ya chakula cha mwanadamu katika jangwa la dunia hii. Ngoja nirudie. Ekaristi Takatifu ni chakula cha safari ya mwanadamu katika jangwa la dunia hii. Unajua tumesikia katika somo la kwanza kutoka Kumbukumbu la Torati ile sura ya 8 mstari wa 2 mpaka wa 3 na mstari ule wa 14 mpaka wa 16. Musa anawakumbusha Waisraeli safari yao ya jangwani. Unajua hii safari ya jangwani haikuwa ni safari rahisi hata kidogo. Haikuwa ni safari ya siku moja au haikuwa ni safari ya siku mbili tu. Hapana. Ilikuwa ni safari ya miaka 40. Can you imagine? Miaka 40. Na kulikuwa na jua kali mchana, kulikuwa na baridi kali usiku, kulikuwa na njaa, kulikuwa na kiu, kulikuwa na hofu, kulikuwa na uchovu, kulikuwa na kutokuwa na uhakika wa kesho. Ilikuwa ni safari ngumu. Wana wa Israeli walikuwa wameondoka Misri, lakini walikuwa bado hawajafika katika nchi ya ahadi. Kwa hiyo walikuwa katika safari, walikuwa katika safari. Na mara nyingi ndugu zangu walivunjika moyo, mara nyingi walikata tamaa walipokuwa kwenye hiyo safari. Haikuwa safari rahisi. Wakati mwingine tunasoma kwamba walifika mahali wakamnung'unikia Mungu, wakamnung'unikia Musa. Wakati mwingine hata wakamlaumu Mungu, wakatamani hata warudi Misri, mahali pa utumwa kabisa, walitamani kurudi. Kwa nini? Kwa sababu safari ilikuwa ngumu. Wakatamani kurudi, pamoja na kwamba maisha yalikuwa ni magumu. Ndugu zangu, unajua hapa tunajifunza kitu, na mimi hapa huwa najifunza kweli. Unajua hili jambo linatuhusu pia kwenye maisha yetu sisi ya kila siku. Unajua mara nyingi tunapokutana na changamoto tunakuwa kama wana wa Israeli hao. Tunajikuta tunaanza kutamani hata yale maisha ya nyuma, inawezekana hata maisha ya dhambi, kwa sababu tu tunaona safari ya utakatifu imekuwa ni ngumu, ni ngumu sana, imekuwa ni ngumu sana. Na ndio maana ndugu zangu, Musa anawakumbusha wana wa Israeli, anawaambia kwamba Bwana Mungu aliwaacha muone njaa, Mungu akawalisha mana msiokuwa mnaijua, ili awafundishe kwamba mwanadamu haishi kwa mkate tu, bali kwa kila neno linalotoka kwenye kinywa cha Mungu. Manake Mungu hakuwapeleka wana wa Israeli jangwani ili awaangamize, hapana. Lakini aliwapeleka jangwani ili awafundishe kumtegemea yeye, kumtegemea yeye. Kwa sababu jangwani, ndugu zangu, hakuna sehemu ya kujificha. Unajua jangwani hakuna sehemu ya kujificha. Jangwani hakuna uhakika wa kesho, haupo. Jangwani unajifunza Unajifunza kwamba ukimwacha Mungu au ukiachwa na Mungu huwezi kuendelea mbele. Kwa hiyo walipelekwa jangwani kujifunza, na ndio maana kila asubuhi Mungu aliwapa mana, chakula cha mbinguni. Walipata mana kila siku asubuhi, chakula ambacho walikuwa kwa kweli hawakijui. Walikuwa wakiamka asubuhi wanakuta tayari ile mana imeshaanguka ardhini. Jiulize, hivi umeshawahi kujiuliza ni kwa nini Mungu hakuwapa chakula cha miaka yote siku moja? Kwa nini hakuwapa chakula cha miaka yote siku moja? Kwa nini kila siku kulikuwa na portion na ration ya kila siku? Ukienda kutunza ukajifanya kuficha ili ule tena kesho, unakuta kimeharibika. Kwa nini kilikuwa lazima Mungu anawapa kila siku? Ni kwa sababu Mungu alitaka wajifunze kumtegemea kila siku. Kila siku wamtegemee. Wamtegemee kila siku. Ndugu zangu wapendwa, hii ni picha ya maisha yetu ya leo pia. Sisi sote ndugu zangu tuko safarini. Tunafahamu kabisa hii dunia sio makao yetu ya mwisho. Tunakwenda kwenye uzima wa milele. Lakini safari hii pia ndugu zangu ina majaribu, ina mambo mengi kweli kweli. Ina majaribu, ina maumivu, ina hofu, ina magonjwa, ina kukata tamaa, ina mapambano mengi mengi sana ya kiroho. Unajua ndugu zangu, kuna watu wana nyumba nzuri sana, lakini kwa kweli hawana amani. Kuna watu labda wana pesa, lakini kwa kweli hawana ile furaha ya kweli, huioni ile furaha ya kweli. Hawana. Kuna watu labda wana followers wengi sana kwenye masocial media huku, wana followers wengi sana, lakini ndani yao wana upweke mkubwa sana. Kwa nini? Kwa sababu moyo wa mwanadamu una njaa ambayo dunia haiwezi kuishibisha. Ni Mungu tu ndiye anaweza kuituliza, ni Mungu peke yake. Sasa watu wengi ndugu zangu, kwa kutokujua hilo, watu wengi kwa kutokujua hilo, tunajikuta tunahangaika kutafuta hiyo furaha, ningeweza kusema sehemu isiyo sahihi. Labda tunatafuta wengine kwenye starehe, wengine tunaitafuta kwenye pombe, wengine tunaitafuta kwenye anasa, tunaitafuta labda kwenye social media, wengine tunaitafuta kwenye mahusiano, lakini ndani bado tunabaki watupu. Kwa nini? Kwa sababu hakuna kitu cha dunia kinachoweza kushibisha ile njaa ya moyo ya mwanadamu, njaa ya moyo wa mwanadamu. Ni Mungu peke yake ndiye anaweza kushibisha. Ndio maana Yesu leo katika Injili anasimama na kusema, mimi ndimi mkate wa uzima ulioshuka kutoka mbinguni. Maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba mana ya jangwani ilikuwa ni kivuli tu, lakini Ekaristi Takatifu ndiyo utimilifu wake. Ile mana iliwasaidia kuendelea na safari ya jangwani, lakini Ekaristi Takatifu ndugu zangu inatupa nguvu, inatupa nguvu ya kuendelea na safari ya uzima wa milele. Ile mana ilishibisha tumbo kwa muda, lakini Ekaristi Takatifu inashibisha roho milele. Sasa ndugu zangu, leo Mungu hatupi mana tena, hatupi mana tena. Anatupa mwana wake mwenyewe, anatupa Yesu. Ndio maana ndugu zangu, tunapokuja misa takatifu, hatuji kwa sababu ni tradition tu. Tunapokuja misa takatifu ndugu zangu, hatuji kwa sababu ni Jumapili kwamba ni lazima tuje misa takatifu Jumapili. Hatuji misa kwa sababu hiyo. Tunapokuja misa takatifu, tunakuja kukutana na Kristo mwenyewe. Tunakuja kulishwa kwa neno lake. Tunakuja kulishwa na Yesu mwenyewe kwa Ekaristi Takatifu. Kwa sababu bila Ekaristi, ndugu zangu, roho ya mwanadamu inaanza kudhoofika. Ndio maana Yesu mwenyewe alisema wazi, msipoula mwili wa mwana wa Adamu na kuinywa damu yake, hamna uzima ndani yenu. Ekaristi Takatifu ndugu zangu ni chakula cha safari yetu. Bila chakula hiki ndugu zangu, tutachoka njiani. Bila chakula hiki tutakata tamaa njiani. Bila chakula hiki tutashindwa kupambana na majaribu yaliyoko hapa duniani. Nyie mnafahamu tuna majaribu mengi sana hapa duniani. Sasa bila Ekaristi Takatifu ndugu zangu, tutashindwa kupambana na majaribu hayo. Lakini yule anayelishwa na Kristo anapata nguvu ya kuendelea mbele, hata katikati ya jangwa la maisha anapata nguvu ya kuendelea mbele. Kwa ndugu zangu, hilo ni jambo la kwanza, kwamba Ekaristi Takatifu ndugu zangu ni chakula cha Mkristo katika jangwa la hii dunia. Jambo la pili ambalo nataka kuzungumza ndugu zangu ni uwepo halisi wa Yesu katika Ekaristi Takatifu. Uwepo halisi wa Yesu katika mwili na damu yake takatifu. Unajua ndugu zangu, Ekaristi Takatifu sio ishara tu, wala Ekaristi Takatifu ndugu zangu sio mfano tu wa Yesu. Ekaristi Takatifu sio kumbukumbu tu, lakini Ekaristi Takatifu ndugu zangu ni Yesu mwenyewe, ni mwili wa Yesu, damu yake, umungu wake na ubinadamu wake. Maana yake ni nini? Yesu yule aliyezaliwa Bethlehem, Yesu yule aliyefundisha Galilaya, Yesu yule aliyelia kaburini kwa Lazaro, Yesu yule aliyeteswa, Yesu yule aliyekufa msalabani, aliyefufuka, ndiye huyo yupo ndani ya Ekaristi Takatifu. Kwa hiyo unapoingia kanisani na kutazama tabernakulo, macho yako yanaweza yakaona mkate, lakini kwa imani tunaona uungu wake, tunaona umungu wake, umungu wa Kristo. Ndio maana ndugu zangu, na hiyo ndio maana ya imani kwa kweli, kwamba kwa macho ya kibinadamu tunaona mkate, lakini kwa macho ya imani tunamuona Kristo, Kristo aliye hai. Na ndio maana kanisa tangu mwanzo kabisa limekuwa na heshima kubwa sana kwa Ekaristi Takatifu. Ndio maana tunapiga magoti mbele ya tabernakulo, ndio maana tunafanya Eucharistic adoration, ndio maana leo tunafanya procession hii ya Corpus Christi, ndio maana taa ile ya tabernakulo inawaka masaa 24. Kwa nini? Tunaamini kwamba Yesu yupo hai, yupo hai na yupo kweli katika maumbo ya mkate na divai. Unajua, mimi wakati mwingine huwa ninawaza hivi kwamba ninawaza hivi, kama kweli tungeelewa kwamba Yesu yupo hapo, mimi ninafikiri makanisa yetu yangekuwa yanajaa misa za wiki na misa zote za Jumapili, yangekuwa yanajaa sana. Mimi naamini makanisa yetu yangekuwa tofauti sana, tungeingia kwa utulivu mkubwa. Nafikiri tungeacha mazoea yale yasiyo ya lazima tunapokwenda kanisani. Nafikiri tungeelewa hili ndugu zangu, tungepiga magoti kwa heshima sana mbele ya Ekaristi Takatifu. Tungeelewa hili ndugu zangu, tungekaa mbele yake hata dakika chache tu kila siku, tungekaa mbele yake. Kwa nini? Kwa sababu ndugu zangu, ukweli ni huu kwamba hakuna ambaye amebaki amekaa mbele ya Yesu wa Ekaristi Takatifu akabaki vile vile, kwa sababu Ekaristi Takatifu ina nguvu, ina nguvu ya kubadilisha moyo, ina nguvu ya kumbadilisha mwanadamu. Ekaristi Takatifu. Ndugu zangu wapendwa, watu wengi sana leo hii, watu wengi leo hii, kama nilivyosema, wanatafuta amani kwenye mambo ambayo hayatawapa amani. Wanatafuta amani kwenye starehe, kwenye safari, kwenye burudani, kama nilivyosema, kwenye social media, wanatafuta amani huko. Lakini ndugu zangu, kumbuka jambo hili kwamba amani ya kweli, amani ya kweli kabisa ndugu zangu, inaanzia kwa Yesu. Amani ya kweli inaanzia kwa Yesu. Unajua kuna machozi ambayo yanafutwa mbele ya tabernakulo. Kuna machozi, kuna majeraha ya moyo ambayo yanapona tunapokuwa mbele ya Yesu. Tunapokuwa mbele ya Yesu, kuna wito wa kipadri unaozaliwa pale. Kuna wito wa kitawa unazaliwa pale. Kuna ndoa zinapona na kupata nguvu ya kuendelea tunapokuwa mbele ya Ekaristi Takatifu. Unajua, ngoja niseme hivi. Tabernakulo sio mahali pa kuhifadhi mkate, ni mahali pa kumhifadhi Yesu Kristo aliye hai. Askofu Fulton Sheen napenda sana anasemaga hivi, anasema kwamba tunapoteza nguvu nyingi sana wakati mwingine za kiroho kwa sababu hatutengi muda wa kukaa mbele ya Yesu, mbele ya tabernakulo. Tunapoteza nguvu nyingi sana, tunatumia muda mwingi sana kwenye simu, Lakini tunatumia muda mchache sana mbele ya Yesu wa Ekaristi. Tunatumia muda mwingi sana kwenye television, tunatumia muda mwingi sana kwenye habari, kwenye social media, lakini muda mchache sana mbele ya Yesu. Ndio maana mioyo yetu wakati mwingine imejaa hofu, maana vitu inayoona kwenye taarifa hizo, kwenye social media hizo, ni vitu ambavyo vinajaza mioyo yetu hofu, uchovu, vurugu, kukata tamaa, upweke mkubwa sana wa ndani. Ndugu zangu, leo Yesu anatualika, Anatualika tena, anasema rudini kwangu, rudi mbele ya Ekaristi Takatifu, rudi mbele ya tabernakulo, rudi mbele ya uwepo wangu. Yesu anatualika leo, ndugu zangu, turudi. Hatujachelewa bado, turudi, kwa sababu hakuna anayekaa karibu na Yesu na kubaki gizani, huyo hamna. Kwa sababu aliye karibu na Ekaristi Takatifu pole pole moyo wake unaanza kubadilika. Aliye karibu na Ekaristi Takatifu pole pole maisha yake yanaanza kutakaswa. Aliye karibu na Ekaristi Takatifu pole pole roho yake inaanza kupata amani ya kweli, aliye karibu na Ekaristi Takatifu. Nimalizie jambo la tatu, kwamba tunapopokea Ekaristi Takatifu, tunapokea Ekaristi Takatifu ili tuwe sadaka kwa ajili ya wengine. Ndugu zangu, hii ni pointi muhimu sana. Tunapokea Ekaristi Takatifu ili tuwe sadaka kwa ajili ya wengine. Tumesikia katika somo la pili kutoka kwenye barua ya Mtakatifu Paulo kwa Wakorinto wa kwanza, ile barua ya kwanza, ile sura ya 10 mstari wa 16 mpaka wa 17. Mtume Paulo anasema maneno mazuri sana. Anasema kwa kuwa mkate ni mmoja. Kwenye hii Wakorinto anasema kwa kuwa mkate ni mmoja, sisi tulio wengi tu mwili mmoja. Napenda sana. Kwa kuwa mkate ni mmoja, sisi tulio wengi tu mwili mmoja. Ndugu zangu, haya ni maneno mafupi sana, lakini yana ujumbe, yana mafundisho mazito na makubwa sana. Kwamba Mtume Paulo anatuambia kwamba tunaposhiriki mkate mmoja ambao ni Kristo, tunakuwa familia moja ndani yake. Maana yake ni kwamba Ekaristi haituunganishi tu na Yesu peke yake. Hapana. Lakini Ekaristi Takatifu inatuunganisha sisi kwa sisi. Inatuunganisha sisi kwa sisi. Ndio maana huwezi kupokea Ekaristi Takatifu altareni, huwezi kumpokea Kristo altareni, alafu ukamdharau Kristo kwa masikini. Huwezi kupiga magoti mbele ya tabernakulo, alafu ukashindwa kuinama kumsaidia anayeteseka. Itakuwa ni contradiction. Huwezi kusema amina wakati wa komunyo unapoulizwa mwili wa Kristo, unasema amina, alafu unaendelea kuishi maisha yaliyojaa chuki, unaendelea kuishi maisha yenye majivuno, maisha yenye ubinafsi, yenye kutokusamehe. Ni contradiction. Kwa nini? Kwa sababu Ekaristi Takatifu lazima ibadilishe moyo wa mwanadamu. Ndicho kitu inachofanya. Mother Teresa wa Calcutta aliwahi kusema, akasema kwamba ninawaona masikini kama mwendelezo wa mwili wa Kristo katika Ekaristi Takatifu. Akasema anawaona masikini kama mwendelezo wa mwili wa Kristo katika Ekaristi Takatifu. Ndio maana aliwabeba wagonjwa waliokuwa wanakufa njiani. Anawaona ni mwendelezo wa mwili wa Kristo katika Ekaristi Takatifu. Ndio maana aliwagusa waliokuwa wamejaa vidonda, aliwahudumia waliokuwa wametelekezwa na dunia. Kwa nini? Kwa sababu alikuwa anamuona Yesu ndani yao. Anamuona Yesu ndani yao. Alielewa kuwa Kristo tunayempokea altareni, Kristo tunayempokea altareni ndiye yule tunayekutana naye kwa maskini. Alielewa hilo. Kristo tunayempokea altareni ndio yule tunayekutana naye kwa wagonjwa. Kristo tunayempokea altareni ndio yule tunayekutana naye kwa wenye huzuni, kwa waliokata tamaa. Ndugu zangu, hii ndiyo nguvu ya Ekaristi Takatifu, kwamba ukikaa muda mrefu mbele ya Yesu wa Ekaristi Takatifu, utaanza kuona dunia kwa macho ya Kristo. Ukikaa muda mrefu mbele ya Ekaristi Takatifu, utaanza kuona aliye maskini, utamwona sio mzigo tena. Yule aliye maskini hutamwona kama ni mzigo, utamwona ni ndugu. Utamwona ni ndugu. Ukikaa mbele ya Ekaristi Takatifu, hutamwona mgonjwa kama kero, lakini utaona kama ni Kristo anayeteseka. Ukikaa mbele ya Ekaristi, aliyekukosea utamwona sio adui, bali ni mtu anayehitaji kuhurumiwa. Ndiyo maana yake. Unajua kuna msemo mmoja mzuri sana unasema, you become what you eat. Unakuwa kile unachokula. Kwa hiyo tunakula mwili wa Yesu uliotolewa ili sisi tuwe mwili unaotolewa kwa ajili ya wengine. Maana tuna yale maneno ya consecration yanasema, twaeni, huu ndio mwili wangu uliotolewa kwa ajili yenu. Kwa Kwa hiyo tunakula mwili wa Yesu ambao umetolewa ili sisi tuwe mwili unaotolewa kwa ajili ya wengine. Tunakunywa damu ya Yesu iliyomwagika ili sisi tuwe maisha yanayomwagika kwa ajili ya wengine. Ndio maana yake. Ndio maana Ekaristi Takatifu, ndugu zangu, haiwezi kubaki altareni tu, lazima ishuke kwenye maisha yetu ya kila siku, ishuke kwenye maisha yetu ya kila siku. Kwa mfano, mama anayekesha kwa ajili ya mtoto wake anayeumwa anaishi Ekaristi. Baba anayejitoa kikamilifu kwa ajili ya familia yake anaishi Ekaristi, kwa sababu Ekaristi ilitolewa kwa ajili ya. Padri anayetoa maisha yake kwa ajili ya wengine anaishi Ekaristi. Mtawa anayetoa maisha yake kwa ajili ya sala na huduma anaishi Ekaristi Takatifu. Kwa nini? Kwa sababu Ekaristi Takatifu ilitolewa. Unapomsamehe mtu pamoja na kuwa amekuumiza kiasi kikubwa, unaishi Ekaristi Takatifu. Unapotembelea wagonjwa, kuwafariji wenye huzuni, unapowasaidia maskini, unapokuwa mvumilivu, unaishi Ekaristi Takatifu. Ndio maana mwili wa Yesu ulitolewa, damu ya Yesu ilimwagika. Hivyo ndugu zangu, tunaalikwa na sisi kujitoa kwa ajili ya wengine. Sasa leo tunaishi kwenye dunia ambayo imejaa changamoto nyingi sana. Na moja ya changamoto kubwa ya dunia ya leo, ndugu zangu, ni individualism. Kila mtu anataka ajifikirie yeye kwanza, anataka alinde maslahi yake kwanza. Hiyo ndio dunia tunaishi. Sio wengi wanakubali kuumia kwa ajili ya wengine. Ni dunia ya individualism. Lakini Yesu katika Ekaristi Takatifu anatufundisha maisha ya kujitoa. Kumbuka ndugu zangu, kwa sababu Yesu hakutoa kitu tu, Yesu alijitoa mwenyewe. Kwa hiyo sisi tunaompokea Yesu hatuwezi kubaki tukiishi kwa ajili yetu wenyewe. Hapana, hatuwezi tukaishi kwa ajili yetu wenyewe. Ndio maana mwisho wa misa, baada ya baraka kwa mfano, tunaambiwa kwamba nendeni na amani. Kanisa halisemi kwamba baki hapa, linasema nenda, go. Linasema nenda. Kwa nini? Kwa sababu baada ya kulishwa na Kristo tunatumwa kwenda kuwa Kristo kwa wengine. Ndio maana ya nenda, nendeni na amani, nendeni, kwamba mmelishwa na Kristo, sasa nendeni mkawe Kristo kwa wengine. Ndio maana yake, mkawe Kristo kwenye familia zinazomhitaji Kristo, mkawe Kristo kwa vijana wanaomhitaji Kristo, mkawe Kristo kwenye ndoa zinazomhitaji Kristo, kwenye jamii inayomhitaji Kristo. Na mara nyingi ndugu zangu, Kristo anataka kuwafikia hawa watu kupitia sisi, na hapo ndipo Ekaristi inakuwa hai kweli kweli kwenye maisha yetu, sio altareni tu, bali kwenye maisha yetu ya kila siku. Ndugu zangu, nimalizie kwa kusema hivi: tunaposhiriki misa takatifu, ndugu zangu, au tunapokwenda kupokea mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo, tusiende kama watu ambao wanatimiza wajibu tu, hapana, lakini twende tukijua kwamba tunakwenda Kalvari, tunakwenda kwenye sadaka ya msalaba, tunakwenda kuguswa na damu ya Yesu Kristo mwenyewe, damu ile ile iliyomwagika Kalvari. Tunakwenda kumpokea Yesu mwenyewe. Nakumbuka kila tunaposema amina wakati wa komunyo, unapoulizwa mwili wa Kristo unasema amina. Tusiseme kwa midomo tu, lakini tuseme kutoka ndani kabisa, amina Bwana. Maana yake nini? Maana yake kwamba niko tayari kuwa mwili uliotolewa kwa ajili ya wengine. Niko tayari kuwa damu inayomwagika kwa ajili ya wengine. Niko tayari kuishi na kujitoa sadaka kama wewe Yesu. Ndugu zangu, hapo ndipo Ekaristi Takatifu itabadilisha maisha yetu, itabadilisha maisha yetu. Na hapo ndipo dunia nzima, ndugu zangu, itamuona Yesu kupitia sisi. Ndugu zangu wapendwa, tunamshukuru Mungu kwa zawadi ya siku ya leo. Ninaendelea kuwaombea kila baraka na neema. Tutembee na Yesu, tumruhusu apite kwenye kila kona za maisha yetu, sio tu kwenye mazingira yetu, sio tu kwenye mabarabara yetu. Tumruhusu apite kwenye kila kona ya maisha yetu, atubadilishe, tufanane naye, tuwe sadaka hai inayotolewa, inayojitoa kwa ajili ya maisha ya wengine. Mungu Mwenyezi awabariki na kuwatunza. Tumsifu Yesu Kristo.